Furaha ya Hamisa Mobetto hatimaye imeanza kuonekana ni nani ambaye anaisababisha siku zote. Ebana, wakati hii ni moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikitesa sana akili za watu kwamba ni nani shemeji ambaye amekuwa akifanya Hamisa kuwa na furaha kiasi hiki, kwa sababu kwa Rick Ross ni kama tumekula za uso hivi, yani bado mambo hazieleweki kama ni mambo. Sasa wakati siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi yanajitokeza, na juzi kati pia kwenye shughuli ya Petit Money Rasta, shemeji yetu wa zamani kwa Esma, ambapo tuliona pia Hamisa alihudhuria na vitu vingi vilifanyika, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, mimi naweza nikasema hivyo. Tulimuona mwamba ambaye tunajuzwa kuwa eti ni shemeji yetu. Mambo zimekaa vipi? Lakini pia kwa mara nyingine tena Hamisa anakuja naye huyu hapa. Bana, hii ni moja kati ya story ambayo imekuwa inachanganya watu wengi sana. Dadangu Irene Uwoya alisema moja kati ya sababu kubwa ambazo zimekuwa zinapelekea yeye kuto kumweka hadharani mwanaume wake ni kwa sababu dada zetu hapa pia kibongobongo bwana hawanaga dogo. Yaani zile bata ambazo anakula akimweka shemeji hadharani basi wanapita naye. Hiki ndio kitu ambayo pia nafikiri imekuwa inafanya Hamisa Mobetto pia kushindwa kumweka wazi ama hadharani shemeji yetu mpya wa sasa hivi. Lakini katika hali ya hapa na pale Wakurungwa pia amepata bahati ya kumjua shemeji. Sasa hii ni habari njema pia kwa mafansi wa Hamisa Mobetto na kwa haters pia, cause juzi kati pia Hamisa alisema mwanaume wake bwana asifananishwe na kitu chochote cha kijinga. Yaani unapotaja wanaume zako, unajua siku hizi kuna kauli nyingi bwana. Kuna wanawake siku hizi wanasemaga wanaume wote ni mbwa. Sasa Hamisa alisema mkiwataja wanaume zenu kwenye huu upuuzi, yeye anaomba kwake asitajwe. Sijajua kwa nini tunasikika hivyo kwamba sisi ni mbwa. Lakini Hamisa alisema kwake yeye sio, hayupo kwenye hilo kundi, mwanaume wa peke yake, yani wa kipekee. Lakini pia watu wengi wamekuwa wanatamani kufahamu huyu jamaa ndio mwamba ambaye alipambania hii Range Rover ya mama ambayo anatamba nayo sasa hivi town, kwa sababu kumekuwa na story nyingi pia. Na nikukumbushe tu kwamba utajiri wa Hamisa Mobetto umekuwa unatajwa kuwa mkubwa sana siku za hivi karibuni, hii hapa ikiwa ni pamoja pia na madiri makubwa ambayo amekuwa anayafanya. Lakini baada ya hapo pia alitujuza kwamba ana wish kumiliki private jet. Hii imekuwa ndoto yake, na zilikuwepo pia story kwamba huenda ndege hii ikatua Bongo. Sasa sio kesi, inawezekana pia ni kweli kama vile ambavyo washikaji baadhi walisema Hamisa embu amka usingizini bana, unaweza ukawa unaota, sio kaharibu mambo. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Sasa Hamisa katika hali isiyokuwa ya kawaida, na imekuwa ni kawaida yake kumficha bwana shemeji, yuko mwamba ambaye amekuwa anaonekana naye mara kadhaa anapokuwa kwenye mission zake, na wamekuwa akiwa karibu sana. Huyu jamaa alikuwa naye pia juzi kati kwenye hiyo shughuli ya Petit Money, wakati anamvalisha mpenzi wake pete ya uchumba, alikuwa naye pale Hamisa Mobetto. Kwa watu wa karibu ambao wanamfahamu vizuri huyu mwamba wanadai hivyo, ama taarifa ambazo zimetoka ni hivyo kwamba jamaa ndio shemeji yetu kwa Hamisa Mobetto. Though pia Hamisa yeye bado hajataka kulizungumzia hilo jambo kwamba huyu jamaa ndio yule mwanaume ambaye alisema mwanaume wake asifananishwe na vitu vingine vya ajabu hapa kibongobongo. So inawezekana sasa hivi huyu jamaa ameanza kuja kujionyesha kidogo kidogo, kwa sababu hizi mambo pia zimekuwepo kwa masuperstar wengine pia kutokea hapa Bongo. Nakumbuka pia Zari amekuwa na hizo tabia, mwanzo huwa anaanza kumuonyesha mwanaume wake taratibu, alafu baadaye anamweka hadharani. So Hamisa sasa hivi huyu mwamba tumemwona naye kama mara kadhaa hivi, na anatajwa kuwa ndio mwanaume yule ambaye alitoa hiyo hapo Range Rover. Na ukifuatilia pia undani wa hizi story, tuliambiwa baadaye zilianza kwenda ndani zaidi, ambapo zilitaka kuleta pia ugomvi kwenye ndoa ya Elizabeth Michael Lulu, ambapo tuliambiwa kwamba inawezekana ile Range aliyeitoa alikuwa ni Majizo, brother ambaye amezaa na Hamisa Mobetto mtoto wake wa kwanza, na yule mtoto wa pili amezaa na Diamond Platnumz. Na nafikiri hii ni sababu kubwa pia ambayo inapelekea hawa jamaa kutokuwa sawa.
Kuna kitu hapa katikati. Sasa bwana, huyu jamaa anaweza kuokoa ndoa ya Majizo baada ya kujitokeza na kujionyesha pia kwamba huyu jamaa ndio mambo ambaye alipambania akasababisha ile Range Rover kupatikana. So kwa Hamisa kufanya hivi ni kama amemuokoa kidogo dada yetu Elizabeth Michael, kwa sababu wanawake pia huamini, wanasema maneno yanaumba. So inawezekana kuna vitu vilikuwa haviendi sawa kwenye maisha yao huko, mpaka leo Mr. Range kuonekana hadharani imepelekea Elizabeth Michael kuwa salama zaidi. Una maoni gani kama shemeji yetu ndio huyu hapa ambaye tunamuona sasa hivi? Anafanania kuwa ndio yule mwanaume ambaye tulijuzwa kwamba asifananishwe na vitu vyovyote vya kijinga, na hatujui pia kama Rick Ross ni kweli ni shemeji au ni sisi tu tumeamua kujiongeza, kwa sababu Hamisa pia alitujuza kwamba yeye na Rick wamekuwa washikaji na mabradha pia. Sasa kuna video zilivuja nyingi tu wakiwa kwenye hoteli wapi na wapi. Hiyo ni story ambayo siwezi kuiongelea tena, lakini hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Endelea kuitizama Hot Chamber mpaka mida baadaye baadaye sana. Sasa hivi nyumbani kwetu Tanzania, weekend kama hizi hapa, unaambiwa kunaga nyumba inauzwa Bukujero. Endelea kuitizama Hot Chamber mpaka mida baadaye baadaye.